Tunafahamu kwamba Yanga wanasema kwamba wanakwenda kutafuta alama tatu kwenye kiwanja cha ugenini huko Kumasi, Ghana, ambapo tunafahamu hapo kesho wanakwenda kucheza dhidi ya Medeama. Sasa kuelekea mchezo huo tayari kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameweza kutaja orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo, lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya hapo kesho dhidi ya Medeama. Na kama ambavyo wameweza kueleza kwa upande wa klabu ya Yanga ni kwamba wanahitaji kupata alama tatu. Sasa hii hapa ni orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, yupo golikipa Djigui Diarra kutoka pale nchini Mali. Tunafahamu ni golikipa ambaye ameweza kuonyesha ubora wa hali ya juu, ni kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo ni mchezaji ambaye amekuwa ni nuru zaidi ndani ya Yanga. Hivyo kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho atahusika kama kawaida. Lakini pia Metacha Mnata. Metacha Mnata naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Ya Attohoula Kouassi. Ya Attohoula Kouassi tunafahamu pia kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho, ubora wake na utulivu wake ndicho ambacho kinaendelea kumpa nafasi zaidi kwa upande wa mwalimu kuendelea kumwamini. Lakini pia kwenye orodha hii yupo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu pia moja ya mchezaji ambaye amekuwa pia sasa hivi apate nafasi. Msimu uliopita tulikuwa tunamuona kwenye nafasi aliyokuwa anapata, lakini msimu huu mambo yamebadilika baada ya uwepo ya Attohoula Kouassi. Lakini pia yupo Nickson Kibabage kuelekea kwenye mchezo. Nickson Kibabage naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu pia beki mwenye shughuli yake, beki ambaye ni mtulivu kweli kweli. Hivyo kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni nahodha ndani ya kikosi hicho cha Yanga, naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo pia Dickson Job naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwenye eneo la viungo yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho ambaye tunafahamu ndio key kwenye eneo la kiungo kwa upande wa klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kutokana na kile ambacho mara zote amekuwa anakionyesha. Lakini pia kuelekea mechi hiyo Mudathir Yahya naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Mudathir Yahya tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kwa upande wa kikosi cha Yanga kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia yupo Abubakar Salum Sure Boy kuelekea kwenye mechi hiyo. Tunafahamu pia kwa upande wa Abubakar Salum Sure Boy, moja mchezaji ambaye amekuwa na sasa hivi kwa siku za hivi karibuni hajaonekana, lakini akipata nafasi kuna kitu kikubwa zaidi ambacho amekuwa anakionyesha. Wakati huo pia Zawadi Mauya kuelekea kwenye mechi naye pia yupo kama kawaida, lakini pia yupo Pacome Zouzoua, kiungo ambaye amekuwa ni fundi kwelikweli ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki naye pia yupo kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho, kwa upande wa Stephane Aziz Ki. Lakini pia upande wa wachezaji ambao wanacheza pembeni, Max Nzengeli naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Jesus Ducapel Moloko, lakini pia yupo Skudu Makudubela kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji yuko Clement Mzize. Tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa kwa upande wa Clement Mzize, mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru pia ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia yupo Hafiz Konkoni. Hafiz Konkoni tunafahamu pia bado hajaweza kuonyesha kitu kile kikubwa ambacho wana Yanga walikuwa wanakifikiria kwamba anaweza akakitoa. Labda pia tuendelee kusubiri kuona nini hasa ambacho atakionyesha. Lakini pia ukiachana na Hafiz Konkoni kuelekea kwenye mechi hiyo, Kennedy Musonda naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mechi hiyo.